Mimi siku zote huwa naamini mwanamke kitu ambacho anatakiwa ajivunie ni urembo wake. Yaani namna ya kujitunza, namna ya kujirinda, namna ya kuendelea kuprotect ule urembo wake ambao pia amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, umeona. Lakini hii kwa upande mwingine naweza nikadhania na nikasema wanaume wengi wanavutiwa na wanawake walio warembo zaidi, umeona. Na hii nadhani niipeleke moja kwa moja mpaka kwa huyu mwanadada ambaye pia yeye anatajwa kama polisi wa kike anayevutia zaidi kwa sasa duniani kote. Unaona, anaitwa Alexa Narvaez, ana umri wa miaka 28 na kazi yake kubwa mwanadada huyu ni polisi, anatoka kule Colombia na amekuwa akiwavutia watu wengi kutokana na muonekano wake mzuri, akiwa mwenye vazi akiwa kwenye mavazi yake ya uaskari, akiwa kwenye mavazi yake ya kawaida ya nyumbani nyumbani. Kama unavyotazama hapo kwenye video yako, unaona ni dada fulani hivi kidogo, mashallah. Waislamu, ndugu zetu Waislamu wanasema hivyo, amebarikiwa kinamna yake, umeona. Lakini pia Alex pia anahusika na kwenye masuala fulani hivi ya kukaribisha watalii kwenye nchi yake ya Colombia huko na kuwahimiza watu kutii sheria. Unaona, imagine umekutana naye barabarani, huyo amekukamata, ni nini cha kwanza utamwambia au ni kitu gani ambacho unatamania sana akifanye? Kwa sababu unaona ana kama sisi Watanzania tunatoka hapa Tanzania tunaenda Colombia, tunaenda kwa lengo la kutalii pale nchini Colombia, ukakutana naye amekukamata, unaona, au amekukaribisha, neno gani la kwanza unaweza kumwambia mrembwende huyu, mdada huyu, unaona? Kwa sababu amekuwa ni mwanadada ambaye sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo TikTok, Instagram, pia Facebook, amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. Watu wamevutiwa na ule uzuri wake, kuanzia sura, rangi, umbo lake pia wengi wamekuwa wakivutiwa na umbo hili. Anaitwa Alexa Narvaez, ana miaka 28 tu. Mimi sifahamu kama yupo single. Najua Watanzania tunaweza tukaulizana, yupo single? Si yuko. Mimi sifahamu kama yupo single au tayari ana mchumba au ameshaolewa, umeona. Lakini kama unaweza kufanya maelekezo na nini ya ku DM, fanya hivyo, huenda bahati ikawa ni ya kwako. Mimi sifahamu, si ndio? Nimeamua nikusogezee huyu mwanadada ili uweze kumfahamu kwa ukaribu. Pisi kali kabisa, askari ambaye anatajwa kuwa ana mvuto zaidi kuliko wadada wote duniani mpaka sasa hivi, si ndio?